Yaani wananchi wa Tanzania, mimi nawaambia ukweli sasa leo. Mimi na Itaba ni marafiki. Umeelewa? Yaani mimi na Itaba ni marafiki. Lakini tuna urafiki. Lakini tuna undugu. Itaba akipoteza mimi nalia.
Sahihi.
Mimi nikipoteza Itaba analia. Itaba kuna mechi mimi nimepoteza, amenifuata hadi home. Anambia mwanangu pambana. Sema hapa unajua tu mtuache utani.
Sahihi.
Unaona mabondia ya Tanzania? Yaani mimi hapa ndo nasomesha watoto wangu English medium, Itaba ndo anafundisha watoto wake English medium. Kwa hiyo inafika sehemu tunatafuta hela.
Alafu ongea kitu kimoja Dulla.
Umeelewa?
Mabondia Tanzania wangekuwa wanapendana, wangekuwa fair kama mimi na wewe, tungefika mbali sana.
Tungefika mbali sana.
Sisi tunataka kupigana hapa ngumi za kuuana, lakini ukuti mimi nimemchukia Dulla au kanipiga nimemchukia huwa.
Yaani mimi marafiki. Umeona? Sisi marafiki.
Yaani mabondia waige mfano wetu kati ya mimi na Dulla Mbabe.
Yaani ikitokea zake na kula mtaani kwake. Tuko poa.
Kwa hiyo ndo mchezo ulivyo.
Yaani tuko fresh. Sema sasa kinachofuata, sisi tunakaribisha mapromota. Waite niue.
Nitakuua.
Na mimi nataka nife.
Nitakuua. Nitakuua. Unaona nundu hili?
Na mimi nataka nife.
Unaona nundu hili?
Wewe huwezi wewe. Wewe huwezi.
Nimemtoa nundu ufala.
Huwezi wewe. Nundu wewe.
Nimekutoa nundu.
Wewe huwezi. Itaba.
Shike. Tutajua makosa yako wapi, tutasahihisha. Kwa hiyo next time kama Dulla akimwaga wino, nitamuua mapema sana, nitamuua.
Leo umekiri kwa Dulla ni mbabe, sio tena Dulla mama.
Sikiza ndugu mwandishi, umeona hizi ngumi zetu? Kuna uhalisia na kitu ambacho sio uhalisia. Hata yeye Dulla Mbabe mimi namuita Dulla Mama, najua kabisa huyu ananichallenge kimchezo. Ushaelewa? Lakini katika yote tukiongea ukweli, Dulla ni bondia mzuri.